Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote, napenda kumshukuru Mungu sana. Mungu wetu ambaye ndiye chanzo cha uzima, rehema na ushindi. Yeye ndiye aliyeniinua nilipokuwa nimeishiwa nguvu. Ndiye aliyenipigania nilipokuwa dhaifu sana. Na ndiye aliyenirejeshea pumzi na matumaini ya kuishi tena. Wakati kila kitu kilipokuwa kimeonekana kufikia mwisho. Kwa kweli, ndugu zangu, Mungu ameingilia kati. Mungu ameyasikia maombi yenu. Na Mungu ameona machozi yenu. Na kwa furaha na akaandika upya simulizi ya maisha yangu. Mimi sio mtoka mbali wa jana, ni mtoka mbali mpya kabisa kabisa kabisa. Ninamsifu Mungu kwa neema isiyo na kipimo, kwa uponyaji wake wa ajabu na kwa wema wake unaodumu milele. Utukufu na heshima zimrudie Mungu wetu peke yake, ambaye anaweza kufanya mambo makuu zaidi ya yale tuyaombayo na yale tuyawazayo. Wapendwa katika Bwana, miezi 9 iliyopita nilipitia jaribu kubwa la kutisha la maisha yangu. Nilipatwa na ugonjwa mbaya unaoitwa kwa kitaalamu multiple myeloma. Multiple myeloma. Ugonjwa huu ulizalisha seli kwenye mwili wangu zilizoasi zaidi ya 8,000. Hizi seli zilizoasi zikaanza kutapakaa katika kila eneo la mwili na kushambulia viungo vya mwili. Na figo zangu zilishambuliwa zikafeli. Unajua wote mnafahamu ile punch ile ya kunani ya kutoboa makaratasi. Wadudu hawa walikwenda kwenye mifupa yangu yote ya mwili mpaka fuvu la kichwa, wakatoboa matundu matundu katika kila eneo mpaka kwenye mbavu. Madaktari walishangaa sana kwamba kwa nini hujavunjika mgongo na kwa nini mikono yako haijavunjika wala miguu yako haijavunjika, kwa sababu kwa hali kama hii lazima ungevunjika tu. Unajua hata Ayubu Mungu alimwekea, hata Ayubu shetani alimwekea ukomo kwamba nenda, lakini hapa usivuke. Naamini Mungu aliweka ukomo. Wadudu wale wakaenda kwenye uti wa mgongo. Mgongo wangu ulilegea, siwezi kugeuka. Miguu haikuweza kusimama. Mikono haikuweza kufanya kazi. Mapafu na kuwa na uvimbe kwenye mapafu na kuwa na uvimbe kwenye mbavu. Nilikohoa bila kupumzika, na kila nikikohoa damu inatoka. Nikienda haja ndogo damu.
Kisha ilionekana kwamba utaalamu wa matibabu hapa Tanzania upo, lakini vifaa na madawa kuna aina fulani ya upungufu. Kwa hiyo hekima ilitolewa kwamba nikimbizwe haraka nchi za nje. Na hali ilivyokuwa, serikali haikufikiri kwamba ningefika India nikiwa mzima. Kwa hiyo walikuwa wanajaribu tu kwamba tuthubutu tujaribu. Kwa hiyo kuhakikisha uzima wangu, serikali ikatoa dokta wa kusafiri na mimi mpaka India, Apollo New Delhi India, ili kuhakikisha kwamba na sijui walichofanya, nilikuwa sijitambui. Kuna ambulance kutoka wodini, nimepelekwa airport, nimefika airport, siwezi kupanda ndege. Ndege ikashusha liwinchi lile, unajua lirefu lile kama gorofa, likachukua lile kitanda changu kikanichukua mpaka business class, wakanibeba wakaniweka kwenye kiti, nikakaa pale. Nilipofumbua macho najikuta niko kitandani Apollo New Delhi India. Namuuliza Maua, hapa wapi? Wanasema hapa tu umefika New Delhi India hospitali. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa miezi 9 ilikuwa safari ndefu yenye gharama kubwa na maumivu makali, lakini pia imekuwa safari ya mafunzo ya kiroho kwangu. Nilikuwa namwambia makamu askofu mkuu, ndugu yangu, makamu wangu na rafiki yangu, nilimwambia hapa duniani Mungu amenipa digrii 4 za kusomea. Sasa kaona hizi 4 ni za pakisu za dunia. Mungu anipeleke chuo kikuu kwenye tanuri la moto. Jamani, amina. Nipate digrii nyingine ya kutoka mbinguni. Hivi napenda kuwashuhudia kwamba mimi ni mhitimu wa chuo kikuu cha Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tunaposema tanuri la moto, mimi nimeokoka toka tanuri la moto. Tunaposema tundu la simba, jamani mwenzenu nimetoka kwenye tundu la simba. Tunaposema kwamba kuvuka bahari ya Shamu, jamani nimevuka bahari ya Shamu. Katika mateso hayo nimeuona mkono wa Bwana, nikashuhudia kuwa kweli Mungu ni Jehova Rafa. Mungu anaponya. Na leo nimesimama nikiwa mzima, nikiwa na pumzi, nikiwa tayari kumtumikia Mungu kwa ari mpya, kasi mpya na nguvu mpya. Jamani, Bwana asifiwe. Unajua shetani mjinga. Unajua mtu kama mimi siwezi kupitia mambo magumu namna hii kama hayajaruhusiwa na Mungu. Kwa sababu mimi na ulinzi mbele na ulinzi nyuma, na ulinzi juu na ulinzi chini, na ulinzi kushoto na ulinzi kulia, na ninalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Jamani, haleluya. Lakini kama Ayubu, Mungu akajivunia Ayubu. Akamwambia, we Ibilisi, kwenye kikao kimoja huko, unamwona mtu wangu yule? Hakuna mtu kama yule duniani. Unajua Mungu naye anapojivunia anatuponza.
Lakini huku ni kuponza kwema, maana ni mikononi mwa Mungu aliye yote katika yote. Jamani, amina. Yule shetani akamwambia, wewe si kwa sababu tu umempa mali na watoto na nini, niruhusu mimi nikaguse, alafu tuone kama ataendelea kukutumikia, tuone kama ataendelea kufanya kazi yako. Si Mungu akamruhusu, akamwambia wewe nenda. Akaenda akagusa kila kitu, vyote vikaisha. Bado Ayubu alikuwa ngunguli na ngangali katika utumishi na kumpenda Mungu. Kikao cha pili, unajua shetani huwa hachoki akati tamaa. Likiisha hili analeta hili. Lakini katika yote tunashinda na zaidi ya kushinda katika Bwana anayetupenda. Haleluya. Haleluya. Akamwambia akasema, we unafikiri Ayubu ni hivi hivi tu? Si ile afya uliyompa? Sasa we niruhusu mimi nikaguse tu afya yake, alafu tuone kama ataendelea kukutumikia na kukupenda. Na ninyi wachungaji wa TAG na wa TAG ni mashahidi. Nimetumika katika TAG kama makamu askofu mkuu tangu nikiwa na miaka 21 mpaka leo. Afya yangu imekuwa bomba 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 bomba, imara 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 imara. Hamjawahi kusikia askofu mkuu amelazwa wala anaumwa wala chochote. Jamani, amina. Nimekuwa na afya nzuri sana sana. Akasema tukagusa afya yake. Akaenda kugusa majipu kila mahali. Akakaa hapo, lakini tunamshukuru Mungu, pamoja na hayo Ayubu alisimama akawa ngunguli ngangali pamoja na Bwana. Akawa imara pamoja na Bwana. Nawaambia ukweli jamani, kama Ayubu na mimi nimeguswa. Lakini nimetoka kule kwenye kule kuguswa nikiwa ngunguli na ngangali kweli kweli kwa ajili ya Bwana. Nimeongezewa hasira dhidi ya shetani. Nimeongezewa ari ya kumtumikia Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Na ole wako shetani. Jamani, haleluya. Tanzania kwa Yesu. Tanzania kwa Yesu.